Ushindi ambao umepangwa, ni ushindi ambao umepiganiwa, ni ushindi ambao umetafutwa, ni ushindi muhimu kwetu sisi. Tunaendelea kukaa kileleni.
Na leo kwenye mchezo huu kulikuwa kuna ugumu wowote labda licha ya kuwa mmeshinda?
Ugumu umeuona, timu zimecheza vizuri zote, kila timu ilikuwa inahitaji pointi 3. Polisi wametawala kipindi cha kwanza vizuri. Walikuwa wanatengeneza nafasi wenyewe, wamejipanga, lakini ndio bahati haikuwa yao. Sisi leo tumecheza, tuko slow kidogo, lakini tumepata nafasi, tumeitumia, tumechukua pointi 3 ambazo ndio muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Tupate nafasi kidogo ya kumzungumzia mtu kama Dickson Ambundo ambaye alianzia bench, lakini baada alivyoingia ni kama aliusoma mchezo hivi na akaweza kufanikiwa kufunga goli.
Yeah, Dickson Ambundo ndio maana amesajiliwa Yanga. Huwezi kusajiliwa Yanga kama ni mzembe mzembe, kama hujielewi elewi. Tunasajili wachezaji ambao hata akikaa benchi akiingia uwanjani kwenda kumake impact. Ndicho ambacho tumekuwa tunakifanya, na kama unavyoona sio tu yeye, hata pengine angeingia mwingine kwa maelekezo ya mwalimu angeenda kufanya vile ambavyo tumefanya. Lakini tunampongeza Dickson Ambundo, ametoka kwenye majeruhi muda mrefu, amekuja ameanza kuonyesha impact, na tunamtakia kila laheri na tunaamini kwamba ataendelea kuwa bora zaidi na zaidi. Na tuliwaambia wachezaji wetu kwa wakati tunafanya usajili wa dirisha dogo kwamba pengine mmetoka huko mkiwa na majina makubwa au mkiwa na majina madogo, mmekuja Yanga majina yamekuwa zaidi. Kwa hiyo hatuhitaji kuona mchezaji unakuwa inferior ukiwa Yanga hata kama jina lako sio dogo. Kwa hiyo mnatakiwa Yanga, mlichokifuata Yanga ni uwezo, na mlichokuja kuonyesha Yanga ni uwezo na ujuzi ambao mmekuwa nao, na si kuja Yanga kuonyesha kuvimba vichwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wameelewa, na katika umri wao mdogo wana make impact kubwa sana uwanjani, na hii ni project ambayo unaweza ukaona Ambundo ni mdogo ambaye sisi kama Young Africans tungesema kama hawezi kuperform tungemtoa kwa mkopo tukamrejesha, lakini ni mdogo, yupo Yanga ana perform na tunaamini ataendelea kuperform. Na umri wa wachezaji wa Yanga ambao tumewasajili, mtu mkubwa kabisa Yanga ana miaka 27. Kwa hiyo huyu ni mkubwa kabisa, wengine wote ni chini ya hapo. Unaweza kuona wenzetu wengine wachezaji wao pamoja na umri wa pasipoti na umri wa kuzaliwa na nini ni 35 kwenda mbele, ingawa inakuwa tofauti kidogo.
Sasa Bumbulu umejuaje bwana?
Sisi tumekuwa nao. Kuna wachezaji mimi nimewazidi miaka miwili. Huwa yani kuna wachezaji wengine wamenizidi mimi, huwa nilikuwa nawaamkia shikamoo. Lakini sasa hivi kwa kuwa wako timu zingine hizi, mimi inabidi waniamkie ili kuonyesha umri wao kwamba umerudi nyuma kidogo. Kwa hiyo tunakubaliana katika hilo. Yanga tumesajili vijana wadogo ambao wana click. Bado hamjamuona Dennis Nkane. Bado hamjamuona na atakaa sawa sana. Naye siku mkimuona utaniuliza kama hivi. Kwa hiyo ili kuepusha maswali ya kuniuliza kama hivi, ni kwamba wewe ufahamu kwamba kila mchezaji aliyeingia Yanga anayetoka moto, anayeingia moto. Sasa wewe kama unakuja na petroli au na maji utajua mwenyewe.
Unaambia nini sasa zile timu ambazo mnakwenda kukutana nazo?
Zijiandae ili zionyeshe mchezo mzuri. Sisi Young Africans tunapenda watu waburudike. Pamoja na kupata ushindi, lakini watu wapate burudani ya mpira mzuri. Wasijiandae kuja kurukia rukia watu. Na tunaamini zitajiandaa hivyo, watu watakwenda kupata mpira. Thamani ya ligi yetu ya NBC Tanzania bara itaonekana, thamani ya mpira wetu itaonekana, thamani ya wao wachezaji itaonekana. Kwa hiyo zijiandae vizuri, na tunawaambia kila tutakayemfunga msiibue migogoro. Kama mnajiandaa kuifunga Yanga, msiibue migogoro tukiwafunga. Kama wale wenzetu wa Tanga wanaficha ficha sana migogoro yao sasa hivi kwa sababu wanajijua walivyojiandaa. Tunawaambia wengine msijiandae sana na baadaye mkaibua migogoro mkifungwa na Yanga. Tukubali mpira dakika 90. Wenzetu Polisi Tanzania walijiandaa sana, wamekuja hapa, umeona dakika 90 zimekwisha, tumepata ushindi, wamenyamaza. Wanaenda kuendelea na majukumu mengine ya ulinzi wa raia na mali zao. Na sisi ndo wenyewe raia hapa, kwa hiyo wataendelea kutulinda leo, naamini mpaka kesho tutakapoondoka katika jiji la Arusha.
Mimi nataka nikusikie kwa wewe ambao umeangalia mchezo ikiwa ni ofisa habari wa Yanga. Nyota wa mchezo leo hii unampa nani?
Unajua katika hali ya kawaida kwa jinsi mchezo nilivyouangalia, nyota wa mchezo naweza nikampa Saidi Juma Makapu.
Kwa nini?
Kwa sababu amefanya kazi kubwa sana ya kuwaokoa Polisi. Kwa sababu katika mazingira yote ambayo tulikuwa tunatarajia kupata magoli, Saidi Juma Makapu alikuwa ni hodari katika kuzuia ile mipira. Kwa mimi kwangu mimi nampa yeye kama nyota wa mchezo kwa leo. Amefanya kazi kubwa sana ya kutuzuia na tunampongeza kwa hilo.
Lakini bahati haikuwa yake, makosa yametokea upande wa pembeni, tumepata goli. Kwa hiyo imekuwa bahati mbaya kwake, lakini amefanya kazi kubwa sana.
Mnarudi Dar es Salaam sasa, unawaambia nini wana Yanga?
Break ya kwanza ni mbao, tunakwenda kuchana mbao zile tutengeneze visturi pale Dar es Salaam vya kukalia na tutengeneze madawati ya shule. Kuna madarasa mengi yamejengwa katika awamu hii ya 6 na fedha za Uviko 19. Kwa hiyo tunakwenda kuchana zile mbao tujenge, tutengeneze madawati, na baada ya hapo tutakuwa tunamkaribisha Mbeya City. Tumemwambia Mbeya City kama na maparachichi waje nayo, kama ni mchele waje nao, kila kitu waje nacho. Dar es Salaam huwa hatulimi, lakini tunapata kila kitu na hatulali njaa.
Nikushukuru Bumbuli.
Asante. Sisi Young Africans tunapenda watu waburudike. Pamoja na kupata ushindi, lakini watu wapate burudani ya mpira mzuri. Wasijiandae kuja kurukia rukia watu. Na tunaamini zitajiandaa hivyo, watu watakwenda kupata mpira. Thamani ya ligi yetu ya NBC Tanzania bara itaonekana, thamani ya mpira wetu itaonekana, thamani ya wao wachezaji itaonekana. Kwa hiyo zijiandae vizuri, na tunawaambia kila tutakayemfunga msiibue migogoro. Kama mnajiandaa kuifunga Yanga, msiibue migogoro tukiwafunga. Kama wale wenzetu wa Tanga wanaficha ficha sana migogoro yao sasa hivi, kwa sababu wanajijua walivyojiandaa. Tunawaambia wengine msijiandae sana na baadaye mkaibua migogoro mkifungwa na Yanga. Tukubali mpira dakika 90. Wenzetu Polisi Tanzania walijiandaa sana, wamekuja hapa, umeona dakika 90 zimekwisha, tumepata ushindi, wamenyamaza. Wanaenda kuendelea na majukumu mengine ya ulinzi wa raia na mali zao. Na sisi ndio wenyewe raia hapa, kwa hiyo wataendelea kutulinda leo, naamini mpaka kesho tutakapoondoka katika jiji la Arusha.
Mimi nataka nikusikie kwa wewe ambao umeangalia mchezo ikiwa ni ofisa habari wa Yanga. Nyota wa mchezo leo hii unampa nani?
Unajua katika hali ya kawaida kwa jinsi mchezo nilivyouangalia, nyota wa mchezo naweza nikampa Saidi Juma Makapu.
Kwa nini?
Kwa sababu amefanya kazi kubwa sana ya kuwaokoa Polisi. Kwa sababu katika mazingira yote ambayo tulikuwa tunatarajia kupata magoli, Saidi Juma Makapu alikuwa ni hodari katika kuzuia ile mipira. Kwa mimi kwangu mimi nampa yeye kama nyota wa mchezo kwa leo. Amefanya kazi kubwa sana ya kutuzuia na tunampongeza kwa hilo. Lakini bahati haikuwa yake, makosa yametokea upande wa pembeni, tumepata goli. Kwa hiyo imekuwa bahati mbaya kwake, lakini amefanya kazi kubwa sana.
Mnarudi Dar es Salaam sasa, unawaambia nini wana Yanga?
Break ya kwanza ni mbao, tunakwenda kuchana mbao zile tutengeneze visturi pale Dar es Salaam vya kukalia na tutengeneze madawati ya shule. Kuna madarasa mengi yamejengwa katika awamu hii ya 6 na fedha za Uviko 19. Kwa hiyo tunakwenda kuchana zile mbao tujenge, tutengeneze madawati, na baada ya hapo tutakuwa tunamkaribisha Mbeya City. Tumemwambia Mbeya City kama na maparachichi waje nayo, kama ni mchele waje nao, kila kitu waje nacho. Dar es Salaam huwa hatulimi, lakini tunapata kila kitu na hatulali njaa.
Nikushukuru Bumbuli.
Asante.